Naam, ni wasaa mwingine tunakutana hapa kuangazia yale ya kimichezo ambayo yameweza kujili kote ulimwenguni, tukianzia hapa nyumbani Tanzania. Mimi ni John Richard Marwa, niite Master Plan ambaye nakuongozea taarifa hizi za kimichezo kutoka hapa Bona TV. Tukianzia hapa nyumbani Tanzania, shirikisho la soka nchini TFF limetoa taarifa ambayo inataka wadau na wanachama wake kuendelea kufuata taratibu ambazo zilitolewa kwa kipindi hiki ambacho janga la corona linautesa ulimwengu. Taarifa ambayo imetoka TFF imevitaka vyama vya soka pamoja na vilabu kuendelea kuwa watulivu wakati huu ambao wanatafuta solution ya kurejea kwenye ligi kutokana na ile kauli iliyotolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kuwa anafikiria ligi ziweze kurejea au michezo iweze kurejea na watu waendelee kupata burudani. Taarifa hiyo inaeleza kuwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF na bodi ya ligi kuu TPLB bado wanaendelea na mchakato wa ndani kuelekea kwenye kurejea kwa ligi. Pamoja na michakato ya ndani ya TFF na TPLB kuhusu mashindano yake kuendelea, bado hatima ya kurudi kwa mashindano yote inategemea uamuzi wa serikali ambayo itaelekeza muda mwafaka wa kurejea kwa mashindano hayo. Tunasisitiza kwamba mpaka sasa mchakato ni wa ndani, hivyo wanachama wetu wanapaswa kuendelea kutekeleza agizo la awali la kuepuka mikusanyiko. TFF na bodi ya ligi tutatoa maelekezo mengine baada ya kupata mwongozo kutoka serikalini. Jikinge, wakinge na wengine dhidi ya COVID-19. Hiyo ni taarifa ya TFF ambayo imetoka hivi leo kwenda kwa wanachama wake na wadau wa michezo kote nchini ambao wako chini ya bodi ya ligi pamoja na TFF. Tukiangazia taarifa nyingine, tunatua pale mitaa ya Msimbazi ambapo jana tulipoti kuwa Jonas Gerald Mkude anahitajika na mabingwa zamani wa klabu bingwa barani Afrika TP Englebert Mazembe, wakiwa wanahitaji huduma ya Jonas Mkude, lakini leo wao wameibuka au taarifa zimeibuka kwamba Simba wanahitaji mshiriki au msaidizi wa Jonas Mkude kutoka klabu ya AS Vita kutoka pale pale nchini Kongo, na huyu si mwingine ni Mukoka Tonombe, kiungo wa dimba la kati pale AS Vita. Na taarifa zinaeleza kuwa mlinzi wa zamani wa upande wa kulia wa klabu ya Simba Zana Coulibaly ndiye ambaye amewezesha mazungumzo kati ya Simba na Tonombe yaweze kwenda vizuri kunako kuwania saini yake. Na kinachoeleza ni kwamba deal limebaki kwa Simba sasa kwenda kuvunja mkataba na kumpa ofa mchezaji mwenyewe, kwani mchezaji yeye kupitia kwa Zana Coulibaly ameeleza kuwa yuko tayari kuja kuwapatia raha wana Msimbazi. Na tukisalia pale pale mitaa ya Msimbazi, Ibrahim Ajibu Migomba, huyu ndo anaitwa Pele wa Tanzania. Ebana, ametoa siri au taarifa ambazo zilimfanya yeye, sababu zilizompelekea mara ya kwanza kutoka Simba kujiunga na mabingwa wa kihistoria Young Africans misimu miwili iliyopita. Tunakumbuka kuwa Ajibu alitoka Simba akaenda Yanga, lakini sasa amerejea tena yuko Simba kwa msimu huu. Lakini misimu miwili iliyopita aliweza kujizolea jina kubwa sana akiwa mitaa ya Jangwani, na alifanya makubwa sana akiwa na Heritier Ebeneza Makambo, mshambuliaji huyu kutoka Kongo ambaye alikuwa anampatia pasi za mabao na wana Jangwani wakawa wanafurahia kweli kweli. Ajibu huyu hapa anazungumza kilichopelekea yeye kutoka Simba kwenda Yanga.
Yalitokea tu mambo ya sitofahamu. Unajua katika mpira bwana, zinatokea changamoto, alafu mtu ukiwa una uhitaji wa kitu fulani, alafu unaona ule uhitaji hautoufikia kwa kipindi kile, kwa hiyo unatafuta alternative nyingine ya kufanya ili mradi mambo yako yaende.
Mm.
Kwa hiyo kipindi kile yani kidogo kulikuwa kuna sitofahamu baina yangu mimi na uongozi ule, sababu tulikaa kabisa tulikuwa tunazungumza, bwana kuna 1 2 3 4, okay sawa, lakini mimi bwana mimi nahitaji hichi na hichi na hichi, okay poa.
Mm.
Na kwa mimi kwa kipindi kile labda sijui nilikuwa mdogo, akapiga hesabu, jamani Ajibu naye jamani, jana tu leo hivi, jamani, Sasa na mimi ningeshaona, na mimi waona niona mdogo, mimi najiona mkubwa, kwa hiyo kidogo akatokea sitofahamu.
Ameshatoka goalkeeper kimakosa, ameshaitoa lakini Buswita anaiweka ndani kule, Makwaya anajibu mapigo. Faisal Salum! 2-1 mheshimiwa. Angalia Sisome Masau Bwire anaweza kutuletea kizaazaa hapa. Angalia injinia Sisome Masau hapo Bwire.
Kimya 2-1 ilipigwa juu ile, Makwaya kautoa. Faisal Salum, fantastic goal, goli maridadi sana, goli la kitabuni, goli la Ulaya, goli la Amerika, kokote kule weita tu.
Ebana, hayo au hilo ni moja ya mabao au utamu ambao wapenzi wa soka hapa nchini Tanzania na kote ulimwenguni wameumisi. Bonge moja la bao analifunga Faisal Salum Fei Toto kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mchezo wa ligi kuu Tanzania bara dhidi ya Ruvu Shooting. Ni bonge moja la bao. Ebana, huu ni utamu ambao kweli hata mimi nimeumisi. Natamani tena kuona uwanja wa Taifa ukizizima, natamani tena kuona milingoti ile sita ya uwanja wa Taifa ikishuhudia mabao bora kabisa kutoka kwa wanandinga wetu. Na tukiachana na bao hilo, tutue pale nchini Uingereza ambapo tunaambiwa kuwa ligi ya nchini Uingereza EPL inatarajia kuendelea kunako Juni 8 hadi Juni 12 kutokana na kile ambacho wanasubiria serikali ya nchini Uingereza iweze kutoa tamko la mwisho kwamba ni tarehe ipi itakuwa sahihi kwa ligi kurejea, ambapo tumeeleza kuwa ligi itarejea na itachezwa kwenye viwanja maalum ambavyo vitakuwa hakutakuwa na mechi za nyumbani na ugenini kwa michezo takribani zaidi ya 90, karibia 92 ambayo imesalia kunako ligi kuu nchini Uingereza. Na taarifa ambayo nyingine imekuja hivi leo ni chama cha kulipwa cha wachezaji pale nchini Uingereza PFA, ambacho kimekuja na tamko kwamba au pendekezo kwamba wanafikiria kutokana na janga hili la corona ambalo limekumba ulimwengu, wachezaji wengi wamekaa majumbani kwa muda mrefu na hawakuwa na mazoezi ambayo yanawafanya waendelee kuwa fiti katika michezo hii ambayo wanaamini watalazimika kucheza ndani ya siku 7 karibia michezo mitatu. Na wao wamekuja na pendekezo la kwamba kunako dakika 90, zile dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili ziweze kupunguzwa ili kuweza kutunza energy na kulinda usalama wa wachezaji ambao bado inaonekana wana hofu kubwa kutokana na janga hili la corona. Tukisalia pale pale nchini Uingereza, twende kabisa kule nje ya jiji la London, tutue kunako jiji la Manchester ambapo Manchester City kiungo mkabaji au kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo Kevin De Bruyne yeye amezungumza kwamba kama Manchester City haitaweza kushinda rufaa yao kunako mahakama ya kisuluhishi ya kisoka kasi kule Uswisi, basi yeye hatakuwa na nafasi ya kuendelea kusalia kunako viunga vya Etihad. De Bruyne anazungumza hayo tukiwa tunakumbuka kuwa Manchester City wamepigwa adhabu au wamefungiwa misimu miwili kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya kutokana na ile kukengeuka ile sheria ya financial fair play. Na hii ni adhabu ambayo wameshapigwa na wamekata rufaa kunako mahakama ya usuluhishi ya kisoka CAS. Kinachosubiriwa ni kama adhabu hiyo itapungua. Kama haitapungua, basi ni wazi tutaendelea kuona kauli kama za Kevin De Bruyne zikiendelea kutoka kwa mastaa mbalimbali kunako Manchester City. Na tukihama kidogo tunatua nchini Ujerumani ambapo Bundesliga sasa ni rasmi. Serikali ya nchini Ujerumani imetangaza kuwa itakuwa inarejea Mei 15 mwezi huu, zikiwa zimesalia siku 10 tu au siku 9 kuelekea kushuhudia kuwa ligi bora miongoni mwa ligi bora duniani zinarejea. Na hii ni ishara nzuri itakuwa kama ligi ya Uingereza ya Ujerumani itakuwa imerejea. Lakini pia Hispania wachezaji wameanza mazoezi, japo kuwa Ufaransa ligi imefutwa, lakini Italy nako wachezaji wameanza mazoezi. Endelea kufuatilia vipindi mbalimbali vya Bona Sports. Tutakuletea pia taarifa kutoka nchini Marekani ambapo takuwa na mahojiano maalum na mtu mmoja ambaye yuko kule, atatuelezea kwa nchini Marekani hali ikoje. Je, wao michezo itakwenda kurejea NBA pamoja na Major Soccer League kama na yenyewe itaenda kurejea. Na tukiwa tunakumbuka tarehe kama ya leo msimu 2013-14 Liverpool walienda kukosa ubingwa baada ya kukubali kutoka tatu. Na hii inatukumbusha kuwa Liverpool bado wanaendelea kuwa kwenye jinamizi la kusaka ubingwa wa EPL kwa miaka 30 hadi sasa. Na hii kilichobaki kwa Liverpool ilikuwa ni kilio. Je, kilio kitaendelea msimu huu ambao wanahitaji takriban pointi 6 ili waweze kuwa mabingwa? Ni jambo la kusubiri kuona. Mimi ni Master Plan, niite John Richard Marwa, nyuma ya kamera ni Jizi Nyama. Tukutane wasaa mwingine.